Hii hapa tuna mfumo mpya ambao ni mfumo shirikishi. Huu unaitwa Enterprise Resource Management Suite, ERMS. Mfumo huu umebuniwa na umesanifiwa na kutengenezwa na Wakala ya Serikali Mtandao. Ni mfumo shirikishi kwa maana ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa na mifumo ambayo inakuwa ina deal au inashughulika na kitu kimoja. Kwa hiyo tumekuja na mfumo ambao unasaidia taasisi katika shughuli zake mbalimbali kama nitakavyoziongea kwa undani kidogo. Mfumo huu kwa ujumla wake unaisaidia taasisi kusimamia rasilimali zote. Na rasilimali maana yake huwa tunakuwa tuna rasilimali watu, tuna rasilimali fedha, tuna rasilimali majengo. Kwa pamoja tunaita rasilimali. Mfumo huu una moduli 18. Moduli ya kwanza ni moduli ya planning. Kila taasisi huwa inaanza shughuli zake mwanzo wa mwaka wa fedha kwa kuwa na pango kazi. Kwa hiyo moduli hii inasaidia taasisi kuhakikisha kwamba shughuli zake zote za msingi za mwaka huo wa fedha zimeingia kwenye mfumo. Na moduli ya pili ni moduli ya budget. Moduli hii inaisaidia taasisi kuhakikisha kwamba shughuli zote zilizopangwa na bajeti iliyopitishwa pia zinaweza zikasimamiwa vizuri ndani ya taasisi. Moduli ya tatu ni moduli ya accounts ambayo itakuwa inaisaidia taasisi kusimamia shughuli zote zinazohusiana na mambo ya fedha. Moduli ya nne ni moduli inayohusika na usimamiaji wa clients. Wanaweza kuwa ni wafanyakazi, wanaweza kuwa ni taasisi zinazotoa huduma kwenye taasisi hiyo ya serikali. Na moduli ya tano naita ni service management. Kwa moduli hii inahusika na usimamiaji wa shughuli za kila siku za taasisi hiyo na kuhakikisha kwamba kila service ambayo inaombwa kwenye taasisi hiyo imesimamiwa vya kutosha. Moduli ya sita ni billing, kwamba kama taasisi kama eGA na taasisi nyinginezo zinapotoa huduma hiyo kuna tozo au kuna bill. Moduli hii inashughulika na swala zima la kuhakikisha kwamba bill zimekuwa sawa sawa. Kwenye moduli hii utakuta kwamba kuna taasisi nyingi tulikuwa tuna billings ambazo hazizungumzi na moduli nyingine. Mfumo huu umetengenezwa kiasi kwamba moduli hii ya billing inazungumza na moduli nyingine ambazo zimesababisha hiyo billing itokee. Moduli ya saba ni HR Manager. Hii moduli hii inahusika na kusimamia rasilimali watu. Moduli hii hapa inasimamia rasilimali watu kwa maana ya kwamba kama ni shughuli inafanywa ndani ya taasisi, tunahitaji kujua nani ameifanya, amechukua muda gani, ni activity ya project ipi, ni ya planning, ni imetoka kwenye planning activity ipi and so on. Moduli nyingine ni ya leave management. Kwenye taasisi za serikali wafanyakazi wanafanya kazi, lakini kuna muda wanaumwa, kuna muda wanatoka kidogo kwa shughuli binafsi, kuna muda wanakwenda likizo fupi. Kwa hiyo moduli hii inashughulika na mambo hayo. Moduli nyingine ni project management, kwamba taasisi zina manage shughuli nyingi ambazo zinakuwa zimepangwa kwenye projects. Kwa moduli hii ina uwezo wa kuisaidia taasisi kusimamia shughuli kubwa au miradi mikubwa na kujua nani anafanya kazi hiyo, lini imeanza, lini itakwisha na kuweza kutrack progress. Kuna moduli pia ya task management, kwa maana ya kwamba kwenye project kuna tasks zinafanyika na tasks zinafanywa na watu. Kwa hiyo ndani ya project au shughuli zinazofanywa na taasisi, mfumo huu kupitia moduli hii unahakikisha kwamba pia task mbalimbali zinaweza kufanyika, na moduli hii pia inasaidia hata katika kufanya appraisal, kufuatilia utendaji kazi wa watu au wafanyakazi mmoja mmoja uko vipi, kwa sababu utaweza kujua kwamba task fulani inashughulikiwa na nani. Moduli nyingine ni moduli ya procurement. Niseme tu hapa kwamba hii hapa hatumaanishi e-procurement. Hapana, hapa ni ule usimamizi wa ununuzi unaofanyika kwenye taasisi ya umma wa shughuli za kila siku za ununuzi, kuweza kujua kitu gani kimetolewa oda lini, Kimefika stage gani, kiko kwenye tenda, kiko kwenye ununuzi, kimeshakabidhiwa kwenye taasisi and so on. Kwa moduli hii inaisaidia taasisi katika kuhakikisha kwamba shughuli zote za procurement za kusimamiwa vizuri ndani ya taasisi. Moduli nyingine ni moduli ya asset management, kwamba kila taasisi inakuwa na asset, na vitu mbalimbali, magari, majengo na nini, ambayo kwa pamoja inahusika katika utendaji kazi wa taasisi. Kwa hiyo moduli hii inaisaidia taasisi kuhakikisha kwamba asset kama gari labda au nyumba iko ina hali gani, inaendelea vipi. Simple tu kuwezesha taasisi kuweza kujua mambo yake yanavyo kwenda. Moduli nyingine ni ya facility management. Facility management kwa maana ya kwamba mnaweza mkawa mna viyoyozi, mnaweza mkawa mna seminar rooms, mnaweza mkawa mna majengo mnakodisha, mnaweza mkawa mna nini, vitu vya namna hii. Moduli hii inaisaidia taasisi pia kumanage. Moduli nyingine ni ya fleet management. Magari, vyombo vya moto, vyombo vya namna hiyo, kuona kwamba vinaenda kwenye maintenance. Simple, sio ile ya kutrack barabarani, hii haifanyi hiyo. Inafanya usimamizi wa kawaida kabisa wa ndani ya taasisi kuhakikisha kwamba at least taasisi inaweza kumanage vizuri vyombo vyake vya moto. Moduli nne zilizobaki, hizi tatu hasa user management, managing institution na application manager, zenyewe ni kusaidia mfumo kufanya kazi yake sawa sawa, kwa maana ya kwamba watumiaji, taasisi yenyewe na pamoja na mfumo wenyewe kuhakikisha kwamba unafanya kazi sawa sawa. Moduli ya mwisho ni ya report. Unajua kwamba kwenye kila taasisi report ni kitu cha msingi sana cha kuweza kusaidia wakuu wa taasisi na management kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa ujumla wake, hizi moduli 18 zinaunganisha shughuli mbalimbali za utendaji kazi zinazotegemeana na kuwezesha kubadilishana taarifa miongoni mwa idara, vitengo na kusimamia rasilimali kama vile watu, fedha na vitendea kazi. Mfumo huu pia unaiwezesha ushughulikiaji wa miamala kutoka idara moja hadi nyingine, miamala ya kielektroniki kama vile ankara za bidhaa na huduma, pamoja na matumizi, ufuatiliaji na utekelezaji wa shughuli kulingana na mipango na bajeti, usimamizi wa majukumu ya watumishi, ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi, utekelezaji wa shughuli za ununuzi na utayarishaji wa taarifa kama nilivyoonyesha kwenye ile moduli ya mwisho ya ripoti mbalimbali za utendaji. Kwa hiyo mfumo huu mpya wa ERMS, Enterprise Resource Management System, unaendeleza tu katika listi yetu ya mifumo ambayo inakuja kurahisisha shughuli mbalimbali za taasisi na shughuli za serikali kiujumla ndani ya taasisi, ili tuweze kuongeza spidi ya kushughulikia matatizo au na shughuli za wananchi kwa ujumla wake.